Kwa sasa tuzamie hili ambapo ni afueni kwa wagonjwa 129 waliokuwa wamezuiliwa katika hospitali ya rufaa ya Coast General huko Mombasa kwa kushindwa kugharamia ada ya hospitali. Maafisa wa afya katika hospitali hiyo wanasema hatua hiyo imepunguza msongamano ndani ya wadi, huku kaunti ikiwahimiza wakazi kujiandikisha kwenye bima ya afya ya kitaifa ili kuweza kuondolewa ama kuwaondolea mzigo wa ada za hospitali. Wagonjwa hao walipata msamaha huo wa deni kama zawadi ya maadhimisho ya sikukuu ya Pasaka.
Tumedeclare kwa kupitia ofisi yake His Excellency Governor kwamba wale wote ambao kwamba leo wali, ambao kwamba tayari bili zao ziko tayari na madaktari wamewaruhusu kwenda nyumbani wawe cleared, ile bill ambao kwamba wako nao isimamiwe naye His Excellency Governor Abdulswamad Shariff Nassir. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi mmeanza kushughulikiwa, in the next 10 to 15 minutes ile bill yote sasa imerudishwa kwetu, na sisi ndo tumefanyaje, tumeclear ile bill yenyewe. Ni wagonjwa wengi sana walikuwa release na bili yao ikasimamiwa naye His Excellency Governor na wakaenda nyumbani siku ile.
We've been feeling so well because the patient have been getting discharged and then they don't go home due to the fact that they cannot actually pay for their bills. But since he started with this project, we've been having an easy time.
We would like to thank the county government of Mombasa and especially His Excellency the Governor through the County Secretary's office and all the other departments that work together for all the support that they actually give to Coast General Teaching and Referral Hospital.
This program has actually been a celebration for the social workers because it is actually in our responsibility as social workers to ensure the welfare of the patients, and seeing that we have really needy cases and they get to go home, it's actually something amazing. So I want to say we are so grateful for this program, and we hope to see that it's going to benefit more people, those who are in dire need.